Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu mahali popote pale ulipo unaponisikiliza. Karibu katika huduma yetu ya Credibility Generation, na tunajikita hasa katika mahubiri ya neno la Mungu pamoja na mafundisho, lakini pia tunafanya maombi na maombezi ya physically, kwa maana kwamba mgonjwa tunaweza kumwombea tukiwa naye, lakini pia tunaweza kumwombea mgonjwa akiwa mbali, huko Marekani, huko nchi tofauti na Tanzania, unaweza kutuma hitaji lako na sisi pia tukakuombea. Haleluya. Ya ujumbe wa leo ni unaenda kwa kichwa kinachosema aina za maagano. Bwana Yesu asifiwe. Aina za maagano. Hapa tunazo aina nyingi za maagano, lakini kwa leo nitazungumzia aina sita za maagano. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kabla ya kwenda kuangalia aina za maagano, unaweza kujiuliza maswali haya. Je, ulishawahi kujiuliza agano ni nini? Agano linafanyaje kazi katika ulimwengu wa kiroho? Na ni nini athari za agano katika maisha ya mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona agano. Agano ni mapatano baina ya pande mbili. Ni maagano ama ni mapatano kati ya pande mbili. Ninapozungumzia pande mbili, maana yake kunakuwa na makubaliano juu ya jambo fulani. Hii inahusisha aidha ni Mungu na mwanadamu, mwanadamu na Mungu ama whatever, vyovyote vile inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo hilo ni agano. Sasa katika aina za maagano kwa hapa tunazo aina sita za maagano. Aina ya kwanza, agano kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agano kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Agano la mtu na mtu, hili ni agano ambalo mtu na mtu huwekeana na kubaliana ili kulifuata. Huwa na alama ya agano kama ilivyo aina nyingine za maagano. Mfano wa agano la mtu na mtu ni agano la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano la ndoa. Vile vile agano la mtu na mtu tunaweza tukalipata kupitia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 31 mstari wa 40. Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu na wana ni wanangu na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu, nami naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea? 44. Haya na tufanye agano mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona katika kitabu hiki katika ile mstari wa 44 kwamba haya na tufanye agano mimi na wewe. Hii ni dhahiri kwamba ni agano kati ya mtu na mtu ambalo Labani alitaka au aliwekeana na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, haya na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akatwaa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe. Wakatwaa mawe wakafanya chungu, nao wakala huko karibu na ile chungu. Labani aliita Yegarsahadutha, Lakini Yakobo aliita Galedi. 48. Labani akasema, chungu hii ni shahidi kati ya mimi na wewe hivi leo. Kwa hiyo unaweza kuona ile pointi kwamba agano la mtu na mtu kama ilivyokuwa maagano mengine huwa lina alama ya agano. Yaani kuna kitu ambacho huwa kinawekwa kama alama ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ni shahidi. Hata ndoa, agano la ndoa, watu wanapokuwa wamefunga ndoa huwa kuna ushahidi, na ushahidi mojawapo waweza ona huwa kuna pete wanawekeana. Mume anamvalisha mke pete na mke anamvalisha mume pete kama ishara kwamba hili ni agano ambalo tumelifunga na ni agano la milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hili ni agano kati ya mtu na Mungu mtu. Kwa hiyo agano hili sifa nyingine ya agano hili huwa halivunjiki. Sifa ya agano huwa halivunjiki, na unapothubutu kulivunja huwa kunakuwa na athari, kunakuwaga na matokeo hasi katika kuvunja agano hilo. Na moja kati ya matokeo ni kujipatia laana, ni kujipatia laana, unavunja kibali. Maana yake kama ukivunja kibali, wewe unajiweka katika mazingira hatari ya kutokuwa na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya agano, aina ya kwanza ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumeweza kuona aina ya kwanza ya agano, agano kati ya mtu na mtu. Aina nyingine ya agano ni agano kati ya mtu na kitu. Agano kati ya mtu na kitu. Hili ni agano ambalo mtu anaweza kuweka yeye akajiwekea kwa kitu ambacho sio kiumbe hai au ni kitu kingine tofauti na mwanadamu. Magano haya tunaweza kuyaona katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 31, Ayubu 31 mstari wa kwanza. Ayubu 31 mstari wa kwanza. Biblia inatuambia Ayubu sura ya 31 mstari wa kwanza. Biblia inasema nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni agano kati ya mtu na kitu. Maana yake agano hili ni agano ambalo ewe mtu wa Mungu unaweza kuliweka. Mfano tunaona kuna watu ambao anaweka agano kwa kuzuia baadhi ya vitu katika maisha yake. Sema mimi naweka agano kwamba mpaka naingia kwenye ndoa sitakuja kutembea na mwanamke. Kwa hiyo ameweka agano kati ya yeye na kiungo chake cha mwili kwamba mimi siwezi mimi siwezi kuvunja agano hili kwa kutembea na mwanamke ambaye sijamoa, ni mpaka pale ambapo nitamoa. Na agano hili huwa linalenga kumkomboa mwanadamu na kumfikisha mahali ambapo ni salama zaidi. Unaweza kuweka agano hili, ni agano moja muhimu katika maisha yako, kwamba unajiwekea hili jambo katika maisha yangu sitakuja kuvunja hata siku moja. Sasa kupitia agano hili Mungu anakubariki zaidi. Lakini pia aina nyingine, aina ya tatu ya agano ni agano kati ya mtu na shetani. Na agano hili huwa ni baya zaidi kuliko maagano mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Agano hili kati ya mtu na shetani ni agano baya zaidi katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu huweka agano na shetani juu ya mambo fulani, na unapolivunja, thubutu kuweka agano, ukavunja agano hilo, unaweza ukapata madhara zaidi ya kimwili na katika maisha yako kwa ujumla. Unaweza ukaona waganga wanaweka maagano katika maisha yao, lakini pia unakuta watu wanaweka maagano kati yao na miungu ama mashetani. Anasema mimi naweka maagano juu ya biashara yangu. Kuta kwamba mtu anaweka agano kwamba anaweka alama agano, anatoa kafara kama sehemu ya alama ya agano ili shetani aweze kufanya jambo katika maisha yake, lakini matokeo yake ni kwamba hata utajiri huo huwa haufurahii, na inabaki kwamba watu wanajuta kwa sababu ya maagano hayo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nakuta mtu ni kweli ana gari, hana furaha na gari lake, ana utajiri lakini hana furaha na utajiri wake. Ndugu mtu wa Mungu, kama upo katika maagano hayo, usisite kuja kwa Yesu Kristo. Yeye anaweza kulivunja hilo agano bila masharti yoyote, na ukawa huru, ukafurahia maisha ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye anaweza kutoa utajiri, yeye anaweza kutoa mambo mazuri hata bila maagano ya ajabu ajabu kama hayo ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yako. Bwana Yesu atusifiwe. Lakini pia kuna agano kati ya mtu na Mungu, agano kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika agano hili nitangulia tu kusema kwamba mwanadamu anaweza kuvunja agano, lakini Mungu hawezi kuvunja agano. Analikumbuka agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analikumbuka agano lake. Mungu hawezi kuvunja agano. Kwa hiyo mwanadamu anaweka agano na Mungu kwamba mimi napokea uokovu, nampokea Yesu katika kipindi changu cha maisha yangu yote, sitakuja kurudi nyuma. Kwamba Mungu nipokee katika maisha yangu yote, sitakuja kukuasi na sitakuja kutenda dhambi tena. Hilo ni agano ambalo unakuwa umeliweka mbele za Mungu. Sasa unapothubutu kurudi nyuma na kuliacha agano hilo, maana yake umevunja agano. Na unapovunja agano, maana yake unarudia maisha mabaya, maisha ambayo hayana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuona katika kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari haya: basi na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaacha uchafu, unaacha dhambi, unaacha maisha mabaya, unaweka agano kwa Mungu wa kweli. Unasema, Mungu, ninajiwekea agano. Nilikuwa mlevi wa kupindukia, nilikuwa mwenye dhambi kupindukia. Sasa naweka agano Mungu kati ya mimi na wewe. Kuanzia leo ninaacha maisha maovu. Kuanzia leo ninaacha maisha ya anasa ambayo yanahatarisha maisha yangu. Naweka agano kwamba pombe hizi ambazo zilikuwa zikinisumbua, naelewa usiku na mchana, na garagara barabarani na kujua ovyo, natia aibu kesi kwamba mpaka jamii yenyewe inakuona ni mtu wa ovyo. Unaweka agano kwamba Mungu, ninaomba kuanzia leo, naweka agano, sitakuja kuonja ama kulewa tena. Na hapo Mungu anatia saini kwamba tayari tumeweka agano. Agano, Agano. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka agano, unasema kuanzia leo mimi ni mtumishi wa Mungu, sitakuja kuacha kuimba ama kufanya kazi fulani ya Mungu. Unaweka agano. Unapoweka agano na Mungu analitia saini, haupaswi kuliacha kwa sababu umejiwekea agano mwenyewe kwa Mungu na huna budi kulifata ili Mungu ayabariki zaidi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia aina nyingine, aina ya tano ya agano ni agano kati ya Mungu na mtu. Ni agano kati ya Mungu na mtu. Na sifa kubwa ya agano hili ni thabiti. Agano ambalo huwa halivunjwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano ambalo halivunjwi. Ninapozungumzia kwamba halivunjwi, ni agano ambalo Mungu huwa anaweka kati ya yeye na mwanadamu, sio mwanadamu anaweka kati ya yeye na Mungu. Tumekwisha kuangalia kwamba agano la mtu na Mungu, hili ni la Mungu na mtu, ambapo Mungu mwenyewe ndio huwa anaweka agano kati ya yeye na wanadamu. Kwa hiyo kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, yeye anaweka agano. Unaweza kaona hata agano ambalo Mungu aliweka kati ya yeye na Ibrahimu, aliweka kati ya yeye na Isaka. Sasa agano hilo unaweza kuona hata agano ambalo Mungu aliweka baada ya Nuhu kuteketeza dunia, kuangamiza dunia kwa gharika, ama Sodoma na Gomora kwa moto. Baada ya hapo Mungu akaweka agano kwamba sitakuja kuangamiza dunia au watu kwa moto ama kwa gharika, ni mpaka tu pale ulimwengu utakapokuwa umetamatika. Na waweza ona kwamba Mungu hawezi kulivunja agano hilo, na ishara kwamba hawezi kulivunja agano hilo, aliweka upinde kwenye mawingu. Pale mvua inapokuwa imenyesha ama kabla haijanyesha, waweza kuona kabisa kwamba huwa kuna upinde kwenye mawingu maarufu kama upinde wa mvua. Hiyo ni ishara ya agano ambayo Mungu aliweka kati ya yeye na mwanadamu. Kwa hiyo agano ambalo Mungu analiweka huwa ni thabiti katika maisha yako, haliwezi kuvunjwa. Amesema yeye ameweka agano. Ukimfuata yeye katika maisha yako hautapatwa na baya. Ukimfuata yeye katika maisha yako hautakuja kukutwa na baya. Yeye anakuchukulia kama mwanaye mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona katika kitabu agano hili la Mungu ni agano la amani. Linampa mtu amani katika maisha yake. Ni agano ambalo halina masharti. Unapowekeana agano kati ya wewe na Mungu, na hata katika mambo ya kibiashara, agano hilo huwa halina masharti. Una enjoy, linakuwa ni agano la amani, agano la ushindi, agano ambalo halitetereki, haliyumbi, agano ambalo lina matumaini. Mpende Yesu, mpende Mungu, kwa sababu yeye akiweka agano ni thabiti na ni imara, halivunjiki, halitetereki na halina masharti. 17:1-9. Biblia inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako halitaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami Nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kwamba hili ni agano ambalo Mungu aliweka kati ya mwanadamu ambaye ni Abrahamu, ambaye baada ya agano alikuja kuitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliziweka ishara, na ukumbuke kwamba Ibrahimu alikuwa hana mtoto, lakini pamoja na kwamba alikuwa hana mtoto, Mungu aliweka agano kwa Ibrahimu, akamwambia, naweka agano, wewe utakuwa ni baba wa mataifa mengi, utakuwa ni baba wa watu wengi. Kwa hiyo Mungu akaweka agano, na mpaka hii leo Ibrahimu anakumbukwa kwa sababu kutokea kwa Ibrahimu akapatikana Isaka, na baada ya Isaka tunaona kabisa watu wamekuwa ni wengi, ni kwa sababu tu Mungu analikumbuka agano. Na hata pale wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, Mungu alikumbuka agano kwamba watu wake hawatateseka, watu wake hawatakuwa kutangatanga. Na ndipo Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli walipokuwa Misri, akalikumbuka agano ambalo alikuwa ameweka kati ya yeye na Ibrahimu. Kwa hiyo hata katika maisha yako ukiwa thabiti na Mungu, Mungu atakumbuka agano aliloliweka katika maisha yako. Hautateswa na ugonjwa, hautateswa na laana, hautateswa na roho za mababu, hautateswa na roho za mabaya, kwa sababu Mungu analikumbuka agano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analikumbuka agano ambalo aliweka kati yako na kati ya yeye na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna agano namba 7 ambalo ni kati ya Mungu na mwanaye. Hii mwanaye inamaanisha Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu aliweka agano. Agano kuu ni na ni lenye nguvu. Hili ni agano kuu na ni lenye nguvu kuliko maagano yote. Ni agano la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano kuu na ni agano lenye nguvu, na ni agano ambalo Mungu aliweka kati ya yeye na yeye. Mungu ameweka agano kati ya yeye na yeye, akamtuma mwanaye mpendwa Yesu Kristo akaja hapa duniani ili aukomboe ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.